Kipindi Maisha ni Nyumba. Leo tuko katika makao makuu ya nchi Dodoma, katika mradi wa Iyumbu Satellite Center. Mwaka 2016 Shirika la Nyumba lilitangaza kuunga mkono uamuzi wa serikali wa kuhamia Dodoma kwa kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi wa serikali na wananchi wengine wenye mahitaji ya nyumba. Shirika lilianza kwa kujenga nyumba 150 katika awamu ya kwanza ambazo zote zimekamilika. Katika nyumba 150, serikali ilinunua nyumba 63 kwa ajili ya watumishi wa serikali ambao ni idara ya uhamiaji Tanzania. Desemba mwaka 2017, mradi huu wa nyumba Iyumbu ulifunguliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alianza kwa kulipongeza Shirika la Nyumba kwa kazi nzuri wanaoifanya kwa kuweza kujenga nyumba mkoani Dodoma, huku akisisitiza kuwa serikali imeamua kuhamia Dodoma.
Penda niseme kwa dhati kwamba ninawapongeza National Housing kwa kuamua kuanza kujenga nyumba hapa Dodoma. Tumeshaamua kwamba makao makuu ni Dodoma, hakuna kurudi nyuma. Na kama kuna mtu anafikiri tunatania, anajidanganya mwenyewe. Sisi tumeshahamia na tumeshakuja hapa, ndiyo makao makuu. Na ndiyo maana navipongeza sana vyombo mbalimbali na mashirika mbalimbali ambayo yametambua wito huo kwamba makao makuu ni Dodoma, si mahali pengine. Hatuwezi sisi wa Tanzania, tangu baba wa taifa azungumze mwaka 73, mimi wakati huo nilikuwa darasa la 6, mpaka leo nimekuwa rais, nimekuwa waziri miaka 20, mpaka leo nimekuwa rais, bado hati nisisikilize tu maana ya kuhamia Dodoma. Siwezi nikamsaliti yule baba ambaye ndiye ameleta ukombozi wa taifa letu. Kwa hiyo Dodoma ni lazima tuhamie, na Dodoma ndiyo makao makuu.
Katika mradi huu kuna jambo ambalo limemfurahisha Mheshimiwa Rais mara baada ya kufika Iyumbu na kuona mpangilio wa nyumba jinsi ulivyo.
Ukishaona structure za nyumba hizi unafurahi. Mimi mwenyewe nimefurahi. Nafurahi kwa dhati kutoka moyoni. Mimi nafahamu National Housing. Nimekaa Wizara ya Ardhi, nafahamu mnafanya kazi nzuri. Mmejenga nyumba kila mahali tu. Mpaka kwa Mheshimiwa Spika nilikuwa namuuliza, wewe hujanunua nyumba huko? Lakini inawezekana pia hazijanunuliwa zote, sina uhakika. Lakini kama zimenunuliwa, that's fine. Ninyi jengeni nyumba, nyumba kila mahali.
Mheshimiwa Rais hapa anaeleza na kutoa wito kwa idara ya uhamiaji Tanzania kuelekea katika nyumba zilizonunuliwa na serikali kwa ajili ya watumishi wa idara ya uhamiaji.
Sitegemei kama ulivyoniomba kwamba mnahitaji nyumba za immigration na tukatoa fedha, sitegemei nyumba hizi zitakaa bure, wakati kuna wafanyakazi wengi wa immigration hawana mahali pa kukaa. Hizi nyumba zianze kugawiwa kwa watu, wala usisubiri tu mpaka wa Dar es Salaam. Wanaweza kuhamia hapa wahamie haraka, kwa sababu nyumba zipo. Watakaochelewa watapanga kwenye nyumba zitakazojengwa Iyumbu na wanakijiji wa Iyumbu. Lakini nataka hizi nyumba ambazo serikali imetoa fedha ziwe na watu wanaokaa mle, zitumike, kwa sababu nyumba napo inapokaa tupu inaharibika haraka.
Nyumba inapokaa tupu uchakaa. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kinachoandaliwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Leo kinakujia moja kwa moja kutoka katika mradi wa Iyumbu Satellite Center ulioko Dodoma.
National Housing kwa kuamua kuanza kujenga nyumba hapa Dodoma. Percentage wise mnafanya kazi nzuri. Unapoona nyumba hizi 150 ambazo zimekamilika na zingine zinaendelea kujengwa, ukishaona structure za nyumba hizi unafurahi. Mimi mwenyewe nimefurahi. Nafurahi kwa dhati kutoka moyoni. Mimi nafahamu National Housing. Hii ni nafasi pekee ya wananchi wa Dodoma kuitumia fursa hii katika kujiletea maendeleo. Hii inadhihirisha kwamba dhamira yenu ya kujenga makazi kwa ajili ya wananchi wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla mnaitekeleza kwa vitendo. Ndio maana nasema asanteni sana.
Tunaendelea na kipindi chetu cha Maisha ni Nyumba. Kumbuka, kabla ya kupata mapumziko mafupi, tuliona jinsi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwahimiza na kuwataka idara ya uhamiaji kuhamia katika nyumba za Iyumbu zilizojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na sasa basi tunakwenda kushuhudia makabidhiano ya nyumba hizi 63 ambazo idara ya uhamiaji imepewa na serikali na imenunuliwa kutoka katika Shirika la Nyumba la Taifa kwenye mradi huu wa Iyumbu, ambapo awamu ya kwanza nyumba 150 zimekamilika. Tarehe 24 mwezi wa kwanza mwaka huu wa 2018, uongozi wa Shirika la Nyumba na uongozi wa idara ya uhamiaji pamoja na muhakiki wa mali za serikali walifika katika mradi wa Iyumbu Satellite Center kwa ajili ya makabidhiano ya nyumba 63 zilizonunuliwa na serikali kwa ajili ya watumishi wa idara ya uhamiaji. Walianza kwa kutembelea nyumba na kuzikagua ndani na nje kabla ya makabidhiano. Mara baada ya ukaguzi huu ukafika wasaa wa makabidhiano, na hapa tumsikilize ndugu Itandula Gambalagi, meneja masoko wa Shirika la Nyumba la Taifa, ambaye anatueleza kuhusu ukamilishwaji wa nyumba hizi za Iyumbu Satellite Center.
Napenda kusema tu kwamba nyumba hizi zimeshakamilika na tarehe 5 kama sikosei mwezi wa kwanza ukaguzi wa kwanza ulianza, timu ya Shirika la Nyumba na timu ya uhamiaji kwenda nyumba kwa nyumba kuangalia chumba kwa chumba, idara kwa idara au whatever, ili kuangalia kama kweli hizi nyumba zimekamilika. Nyumba haiwezi kukamilika bila kupitiwa na idara tofauti tofauti. Sisi kama mjenzi lazima mnunuzi akubali kwamba nyumba imekamilika. Kama nilivyosema, Shirika la Nyumba, uhamiaji, vile vile na mhakiki wa mali ya serikali. Naye tulikuwa naye. Kuna wakati fulani tulikuwa tunaye, na kuna wakati alikuwa anakuja kivyake, lakini naamini leo sasa ameshashuhudia kama nyumba zimeshaanza kukaliwa, definitely nyumba zimeshakamilika. Na yeye atapeleka ushuhuda kwa management ya kwao, Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha yuko very keen kujua kwamba nyumba zimekamilika.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha.
Baada ya tukio hili, naamini sasa nadhani tutakuwa tumeshafika mwisho wa process ya uuziaji wa hizi nyumba 63 kati ya Shirika la Nyumba na serikali kupitia idara ya uhamiaji. Tungependa vile vile kuwapongeza au kutoa shukurani kwa wadau wetu ambao ni watu wa maji. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri, fanya kazi usiku na mchana kuhakikisha nyumba zote katika mradi huu 150, sio za idara ya uhamiaji tu, 150 ambazo zimeshakamilika zina maji. Watu wa umeme TANESCO na wao wameshatuingizia umeme katika nyumba zetu zote. Watu na wadau wengine mbalimbali ambao wameshughulika katika kukamilisha kwamba mradi huu umeshakamilika. Tuna wanunuzi ambao wengine wameshanunua, ukiachilia uhamiaji. Hizi nyumba ziko 150 zimeshauzwa zote. Ni wito wetu kwamba na wao wakamilishe malipo yao. Kwa wale ambao wameshakamilisha, basi waanze kujiandaa kukabidhiwa nyumba zao, na kwa wale ambao hawajamaliza, basi waanze mchakato wa kumalizia ili nyumba zianze kukaliwa. La sivyo itakuwa ni gharama kwa Shirika la Nyumba. Nyumba imeshakamilika haikaliwi, kwetu sisi ni gharama.
Baada ya maneno machache ya meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa ndugu Itandula Gambalagi, na sasa tumsikilize kamishna wa uhamiaji, utawala na fedha Peter Chogela. Yeye amemwakilisha kamishna mkuu wa idara ya uhamiaji Tanzania.
Kwa niaba ya Kamishna Jenerali ambaye ndiye amekabidhiwa dhamana ya kuongoza idara ya uhamiaji, lakini pia ni kwa niaba ya Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ambaye naye ndio mmiliki msimamizi wa mali zote za wizara. Mimi ni washukuru nyote ambao tumekuwa pamoja, waandishi wa habari, wageni wengine walioalikwa, hasa Wizara ya Fedha ambao wamekuwa nao kila wakati wanakuja Kuangalia na kutoa taarifa. Sisi tunakagua upande wetu, lakini mwenye dhamana ya kuweza mwandiko wake ukakubalika ni huyu bwana. Wizara ya Fedha kupitia Mwakimali aliyopo akisema zile nyumba nilivyoziona hapana. Sisi ukaguzi wetu ambao tuna makaratasi mengi tuweze kujikuta kwamba bado malipo yakazidi kusogea mbele na kuendelea kukwama. Lakini na mimi nimhakikishie tu kwamba watu wetu wamepita, nyumba zinakalika, na niwaombe watumishi wale ambao hawajahamia kupitia kwa RIO, yule ambaye bado yuko mjini, hakikisha ameingia kwenye nyumba hii, ili kesho na kesho kutwa asije akaingia akaanza kusema haijakamilika, kumbe yeye mwenyewe alikuwa hajaeleza matatizo yaliyopo katika ile nyumba. Maana inawezekana anaishi nyumba ile hajaeleze matatizo yaliyopo kwenye nyumba hii. Njia pekee ni mtu kuingia na kuweza kugundua ambayo yale bado ambayo ina matatizo yaweze kurekebishika, lakini kwamba nyumba zinakalika, watumishi wetu wapo na wametuhakikishia kwamba zinakalika.
Ukafika wakati wa makabidhiano wa nyumba hizi kati ya Shirika la Nyumba la Taifa na Idara ya Uhamiaji. Hebu tujionee hali halisi ilivyokuwa wakati wa makabidhiano haya.
Wizara ya Fedha tupokee wote nyumba hizi, maana isionekane nilipokea peke yangu. Yeah. Yes. Jamani tushangilie kidogo kupokea nyumba hii. Yeah.
Ishara ya Idara ya Uhamiaji kupokea nyumba hizi ilikuwa ni kukata utepe ambao tunashuhudia kama inavyoonekana. Mtazamaji, tumeshuhudia makabidhiano haya ya nyumba 63 kati ya Shirika la Nyumba la Taifa na Idara ya Uhamiaji Tanzania. Hapa tena tunakwenda kumsikiliza Peter Chogelo ambaye yeye ni kamishna wa uhamiaji, utawala na fedha. Yeye anamwakilisha kamishna mkuu wa idara ya uhamiaji katika makabidhiano ya nyumba hizi 63 zilizonunuliwa kwa ajili ya watumishi wa idara ya uhamiaji. Pamoja na yote, alipata nafasi ya kutoa neno la shukrani, lakini pia alitoa wito kwa watumishi wa idara hiyo kuhamia mara moja katika nyumba hizi.
Kwa ujumla, napenda kutoa shukrani za pekee kwa Mheshimiwa Rais kubali kutununulia nyumba hizi, ukizingatia kwamba ametoa maelekezo ya kwamba serikali yote inahamia Dodoma, japo naye alikuta makubaliano wameshapitisha serikali ambayo imepita nyuma yake, lakini akaona kwamba lazima sasa atekeleze. Sasa kitu ambacho ningeweza kuzungumzia kuhusiana na mradi wa Iyumbu ambao umeweza kutukomboa katika swala zima la kuhamia Dodoma, ukiacha hata uhamiaji ambao tumefanikiwa kununua nyumba, lakini bado kuna mtu mmoja mmoja na idara, taasisi mbalimbali nazo zimepata nyumba katika eneo hili. Kwa hiyo ukizingatia kwa mfano sisi wahamiaji zaidi ya robo tatu nafikiri walikuwa wanaishi nje ya makazi yale ambayo ni rasmi ya serikali. Tulikuwa na nyumba 10 tu kwa Dodoma nzima. Lakini sasa tumepata nyumba 63 na mpaka leo tunavyozungumza nyumba zote tayari tumeshazigawa kwa watumishi wetu ambao tayari 40 na kitu hapo ndani ya nyumba hizi, na kuna wengine awamu ya pili kutoka makao makuu wanategemea kuingia ndani ya hizi wiki mbili.
Unadhani kuwepo sehemu moja kwa watumishi hawa kwa upande wa makazi, unafikiri itasaidia nini katika utendaji wa kazi zenu?
Sasa watumishi 63 watakuwa wako pamoja. Jeshi inapotokea dharura, unapoita askari wote wapatikane, unatakiwa wote wapatikane. Sasa unapokuwa kwetu tulikuwa ni watu wa familia 10 tu, unawapata 10, lakini Dodoma ina watumishi zaidi ya 50 sasa, au wengine 40 ungewapata wapi? Lakini mmeweza kuturahisishia pale itakapoweza kuwa sasa tuna mbinu zetu za kuitana ndani ya dakika 5, naamini wote tutakuwa tumeweza kuwa sehemu moja.
Nazungumziaje mazingira ya hapa Iyumbu?
Mazingira ya Iyumbu kwa ujumla katika mradi kuwa umekamilika, especially mazingira, naamini kwamba itakuwa ni mahala ambapo kila mtu angetamani kwamba kwa nini sikununua nyumba wakati huo Iyumbu. Mazingira ni mazuri, tumeona huduma zote zipo, maji, umeme, ramani za barabara japo hazijatengenezwa kwa kiwango ambacho kiko katika michoro, lakini tunaamini kwamba kwa vile mradi unaendelea ni mazingira ambayo kila mtu atatamani aweze kuishi Iyumbu.
Andre Marieta, wewe ni mrakibu msaidizi wa idara ya uhamiaji. Hebu tuambie, awali ulikuwa ukifanya kazi katika idara ya uhamiaji Dar es Salaam, lakini sasa ukahamia Dodoma, na leo hii tunapozungumzia nyumba 63 za idara ya uhamiaji zilizojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa, wewe ni mmoja kati ya wakazi ndani ya nyumba hizi 63. Unazungumziaje hali halisi ya hapa Iyumbu na furaha yako baada ya kubahatika kupata nyumba katika eneo hili la Iyumbu?
Nimehamia hapa Dodoma nikitokea ofisi ya uhamiaji makao makuu Dar es Salaam, na ikiwa ni sehemu ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya serikali kuhamia Dodoma. Au kabla sijaja Dodoma, nilikuwa nikifikiria Kwamba ninapohamia Dodoma nitafika na kuishi katika eneo gani, kwa sababu nyumba kwa mfanyakazi ni sehemu moja ambayo inaweza ikampatia hamasa na morali katika kutekeleza majukumu yake. Tumepata bahati ya kupata nyumba ambazo zimenunuliwa na serikali, na hii ninaamini kwamba itaongeza hamasa kwa askari na maafisa wa uhamiaji katika kutekeleza majukumu yao. Jambo moja ambalo ni la msingi sana ambalo tunapaswa kulitambua, wafanyakazi wanahitaji nyumba, kwamba anajua atakapoenda kufanya kazi atarudi na kupumzika katika eneo gani. Ukiangalia nyumba kwa sasa zinapangishwa kwa bei ya juu, na ukijaribu kulinganisha na mishahara ya wafanyakazi katika maeneo mengi, basi unakuta ni changamoto. Kwa hiyo nitumie tu fursa hii kuishukuru serikali kwa kutupatia nyumba kama hizi, lakini pia niwasihi kila fursa inapopatikana na wasaa, basi ifanye hivyo kupata nyumba kwa ajili ya watumishi katika maeneo mbalimbali.
Joseph Maliti ni mhakiki mali za serikali mkoa wa Dodoma. Yeye ni mojawapo kati ya wengi walioshuhudia makabidhiano ya nyumba hizi 63 za idara ya uhamiaji. Maliti, ni vitu gani ambavyo ofisi ya mhakiki mali za serikali ilizingatia katika mradi huu mpaka kufikia kukubali kuwa kweli nyumba hizi ziko katika ubora unaotakiwa?
Katika mradi wa Iyumbu tulikuwa bega kwa bega pamoja na stafu kutoka uhamiaji, Wizara ya Fedha pamoja na wenyewe wenye mradi huu ambao ni National Housing. Kwa kweli mradi huu ulianza vizuri na tulikuwa tunapita hapa kwa ajili ya kuangalia upungufu ulioonekana katika hizi nyumba, tukawa tunatoa taarifa kwa katibu mkuu wetu wa Wizara ya Fedha ambaye ndio msimamizi wa mali za serikali na yeye ndio Paymaster General, kwamba mali zote za serikali ziko chini yake. Kwa hiyo alikuwa anatupa taarifa, anataka apate taarifa kutoka kwetu kujua nyumba zimefikia hatua gani na zinalingana na ubora uliokuwa unatakiwa, ambapo ndio katika makubaliano yaliyokuwepo kati ya uhamiaji na National Housing. Kwa kweli tulipeleka taarifa mbalimbali, palipokuwa na upungufu tuliarifu upungufu uliokuwepo, na hadi leo upungufu ule umebakia asilimia chache. Almost ni kama hakuna upungufu mkubwa uliojitokeza, ni ule mdogo ambao kama alivyosema awali kamishna kwamba ni watu watakapoingia, kama kuna kitu labda bomba linavuja maji, basi atatoa taarifa, litarekebishwa na National Housing kama mlivyowasikia wenyewe wamekubali kwamba marekebisho yote atakayo, chochote kitakachokuwa kinaonekana kina upungufu, watafanya marekebisho kulingana na kile kinachotakiwa kurekebishwa. Ni jaribu kuambia tu uhamiaji, nitaomba katika bajeti zao wajaribu kuomba fedha kwa ajili ya kuweza kufanya ukarabati wa hizi nyumba. Hizi nyumba mmeziona ni nzuri, safi ndani tumeingia ni nzuri, zinafaa kuishi binadamu. Tunataka tuendelee kuziona miaka hata 5 10 ijayo ziko katika hali hii.
Nini wito wako kwa watumishi wa idara ya uhamiaji katika kutunza nyumba walizopewa na serikali yao, na wafanye nini ili kulinda ubora uliopo?
Wajitahidi kuangalia, waombe National Housing kama walivyokuwa wanaongea awali, wapate ile sheria mama ya jinsi ya kusimamia hizi nyumba. Ile sheria mama itawasaidia wao kutengeneza sheria nyingine ndogo ndogo kwa ajili ya kusimamia masuala yote ya utunzaji wa haya majengo. Kwa sababu haya majengo tunahitaji, hata kama sisi tutastaafu, tutaondoka, walioko wataondoka, wanaokuja waendelee kukuta majengo yako kwenye ubora unaotakiwa. Kwa hiyo niombe kabisa watengeneze sheria ndogo ndogo ambazo zitawasaidia wapangaji, amini wa staafu wa uhamiaji walioko humu ndani waweze kujua anatakiwa afanye nini kwenye hizi nyumba, usafi uzingatiwe, na hata ikiwezekana iwepo adhabu kwa wale watakaoshindwa kutimiza yale waliokubaliana kwamba nyumba ziwekwe kwa utaratibu gani, zitunzwe kwa utaratibu gani.
Ninaye Peter Kundi, huyu ni naibu kamishna wa uhamiaji mkoa wa Dodoma. Yeye anaelezea furaha yake mara baada ya kupata makazi katika mji huu wa Iyumbu hapa Dodoma na kuahidi kufanya kazi zaidi.
Ni siku ya furaha kwetu kupokea nyumba hizi 63 zikiwa ni sehemu ya kupokea nyingine 40 ili zifikie 103. Kwetu sisi watumishi ni furaha kubwa sana, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli kwa kukubali kutununulia nyumba hizi ambazo zitaleta unafuu mkubwa na kuboresha maisha ya watumishi hapa Dodoma, makao makuu ya nchi. Kwa kupokea nyumba hizi basi, kwa niaba ya watumishi wengine tunaahidi kuchapa kazi zaidi, maana hapa ni kazi tu.
Malengo yenu hasa ni yapi katika kazi zenu kama idara ya uhamiaji? Maana kwa sasa Hakuna tena mawazo ya kuhangaika kupata nyumba kwa watumishi kwa sababu tayari mmekwisha patiwa nyumba hizi 63.
Tunayo malengo matatu makubwa kwa mwaka huu wa 2018 Ofisi ya Uhamiaji mkoa wa Dodoma. Moja, kuendeleza misako, doria na ukaguzi wa wahamiaji haramu na watu wengine wote ambao wanaishi kinyume na sheria za uhamiaji hapa nchini. Pili, kushirikiana na NIDA, mamlaka ya vitambulisho nchini, kuhakikisha watu wote ambao wanapaswa kupewa vitambulisho vya taifa wakiwa ni raia ama wageni, zoezi hilo limekamilika ndani ya mwaka huu kabla ya Desemba. Kazi hiyo tunafanya kwa kushirikiana na mamlaka ya vitambulisho nchini NIDA. Tatu, kuendelea kuandikisha wahamiaji walowezi waliopo hapa Dodoma waweze kuwatambulika kwa kuweka katika daftari maalum ili wasiweze kujichanganya na raia wa Tanzania. Nne, kuongeza ukusanyaji wa maduhuli ya serikali. Na tano, kutoa elimu kwa wananchi ya uraia ambapo ni pamoja na kwenda katika vijiji, kata na tarafa.
Mamlaka mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeshiriki katika kuhakikisha ukamilishwaji wa nyumba hizi unafanikiwa kwa hali ya juu. Naibu Kamishna ana pongezi zake kwa mamlaka hizo.
Tunapongeza pia National Housing waliojenga nyumba hizi. Tunapongeza mamlaka nyingine zote za serikali zilizoshirikiana katika kufanikisha zoezi hili, akiwemo mhakiki mali wa serikali hapa mkoani pamoja na hazina, Wizara ya Fedha. Tunashukuru sana wote. Na tunamshukuru pia Kamishna Jenerali wa Uhamiaji Dr. Anna P. Makakala kwa msukumo wote alioweka katika kufanikisha zoezi hili la kuhakikisha kwamba makazi haya salama ambayo ni kambi yetu maafisa uhamiaji inapatikana ili tuweze kutokea mahali pamoja na kufanya kazi tuliotumwa na taifa.
Kipindi Maisha ni Nyumba. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea mbele na kipindi chetu.
Nawapongeza National Housing kwa kuamua kuanza kujenga nyumba hapa Dodoma. Percentage wise mnafanya kazi nzuri. Unapoona nyumba hizi 150 ambazo zimekamilika na zingine zinaendelea kujengwa, ukishaona structure za nyumba hizi unafurahi. Mimi mwenyewe nimefurahi. Nafurahi kwa dhati kutoka moyoni. Mimi nafahamu National Housing. Hii ni nafasi pekee ya wananchi wa Dodoma kuitumia fursa hii katika kujiletea maendeleo. Hii inadhihirisha kwamba dhamira yenu ya kujenga makazi kwa ajili ya wananchi wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla mnaitekeleza kwa vitendo. Ndio maana nasema asanteni sana.
Na sasa umefika wakati wa kuwasikiliza wakazi wa Iyumbu ambao ni watumishi wa idara ya uhamiaji ambao tayari baadhi yao wamekwisha anza kuishi katika nyumba hizi 63 zilizonunuliwa na serikali. Hapa tunaye inspekta msaidizi Joakim Alimu Muhonde. Yeye anaeleza jinsi nyumba hizi zinavyowasaidia hususan katika suala zima la utendaji kazi.
Kwa ufupi, naweza kumshukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwa kutufanya kitu kubwa kama hicho, kutupatia nyumba 63 watumishi wa uhamiaji mkoa wa Dodoma. Nyumba hizi zimeweza kutatua kwa kiasi kikubwa sana changamoto za makazi katika watumishi wa Jeshi la Uhamiaji mkoani Dodoma, maana asilimia karibu 75 ya askari wa uhamiaji walikuwa wanaishi nje uraiani, lakini sasa kwa kupitia fursa hii ambayo ametupatia Mheshimiwa Rais tumeweza kupata nyumba 63. Imetatua changamoto kubwa sana ya makazi. Karibu askari wote sasa hivi wa uhamiaji wanaishi kwenye nyumba za IYUMBU. Tunaweza kushukuru pia Kamishna Jenerali wa Uhamiaji kwa kuwezesha kufanikisha sisi watumishi wa Jeshi la Uhamiaji mkoa wa Dodoma kuweza kupata nyumba hizi za makazi. Kama mnavyoona, nyumba ni nzuri kabisa, zinakalika, kila kitu kimeshakamilika humo ndani, tayari kwa kuishi comfortably kabisa.
Pia ni jirani wa ndugu yangu ambaye pia na mimi nimeshahamia hapa takriban wiki nzima tuko hapa. Kwa kweli binafsi mimi sikuwa na nyumba. Kwa napanga maeneo ya Nkuhungu chumba kimoja na familia, lakini familia haikuweza kufika kwa sababu sikuwa na makazi kwa kweli ambayo inapendeza. Kwa mantiki hiyo sasa Nashukuru serikali, namshukuru Mheshimiwa Rais, namshukuru Kamishna Jenerali. Sasa tunaishi maisha mazuri, tuna nyumba nzuri. Familia yangu sasa itakuja mara moja kukaa na mimi, tunapata huduma ya maji nzuri. Basi tunashukuru sana, isipokuwa tuwaombe tu NHC mtuaishie huduma nyingine ndogo ndogo kama maduka, ili tuweze kupata huduma kwa haraka, kwa sababu tayari tunaishi hapa.
Kwa kweli tunaishukuru sana serikali, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha kupata hizi nyumba. Kwa kweli swala la nyumba ilikuwa ni changamoto kubwa sana kwetu watumishi. Kwa kweli tunashukuru sana. Sasa hivi hii kero imeisha. Hizi nyumba ni nzuri. Kama hapa nipo kwa jirani yangu, tumekuja kumtembelea. Kwa kweli nyumba ni nzuri, tunashukuru sana. Namshukuru Kamishna Jenerali pia kwa kutoa wazo hili ili kufanikisha watumishi wake tuweze kuishi katika maisha bora. Kama mnavyojua maisha ni nyumba, kweli maisha ni nyumba. Kuishiishi mitaani huko kuna changamoto nyingi sana, lakini hizi nyumba ni nzuri, zina ubora mzuri, zina nafasi ya kutosha, kuna hewa nzuri, huduma zote zile za kijamii. Tunaomba tu shirika la nyumba, vitu vile ambavyo bado havijafanikisha, tunaomba mvifanikishe. Tunashukuru sana.
Sisi Shirika la Nyumba la Taifa tunajenga nyumba zenye ubora. Tunaendelea na ujenzi mwingine wa nyumba 150 ili kukamilisha nyumba 300 katika mradi wa Iyumbu Satellite Center. Tunakaribisha taasisi, mashirika na wananchi wenye mahitaji ya nyumba wafike katika ofisi za Shirika la Nyumba la Taifa zilizopo katika mikoa yote hapa nchini ili kuweza kupata maelezo zaidi. La ziada hatuna, na kufikia hapa tumefika tamati ya kipindi hiki cha Maisha ni Nyumba kilichokujia kutoka katika mradi wa Iyumbu Satellite Center mjini Dodoma. Mimi ninayekuaga kwa niaba ya wote tulioshirikiana kukuletea kipindi cha leo, jina langu naitwa Domina Rwemanyila. Lakini daima kumbuka,
maisha ni nyumba.
Kwa maoni au ushauri kuhusiana na kipindi Maisha ni Nyumba, wasiliana na Shirika la Nyumba la Taifa kwa anwani ifuatayo.
Pongeza National Housing kwa kuamua kuanza kujenga nyumba hapa Dodoma. Percentage wise mnafanya kazi nzuri. Unapoona nyumba hizi 150 ambazo zimekamilika na zingine zinaendelea kujengwa, ukishaona structure za nyumba hizi unafurahi. Mimi mwenyewe nimefurahi. Nafurahi kwa dhati kutoka moyoni. Mimi nafahamu National Housing. Hii ni nafasi pekee ya wananchi wa Dodoma kuitumia fursa hii katika kujiletea maendeleo. Hii inadhihirisha kwamba dhamira yenu ya kujenga makazi kwa ajili ya wananchi wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla mnaitekeleza kwa vitendo. Ndio maana nasema asanteni sana.